Green Online.
Majina yangu naitwa Shuai Tendekese Mwasanguti, katibu wa CCM wilaya ya Kinondoni. Niko hapa kumwelezea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye tuna miaka 20 toka ametutoka duniani. Lakini namzungumzia mwalimu mwenye upendo kwa nchi yake, namzungumzia mwalimu mwenye kutuunganisha Watanzania kwa lugha moja ya Kiswahili, namzungumzia mwalimu ambaye aliunganisha nchi hii, baadaye akaja akaunganisha Tanganyika na Zanzibar ikawa nchi moja ambayo inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia maisha yake yote alitaka Waafrika tuungane tuwe wamoja.
The whole of this exercise is an African exercise. This is an African problem. Obviously, we don't have all the means. If we had the means, of course, we would not go outside Africa. We don't have all the means, but nevertheless, it's an African problem, and it's the Africans who have taken this initiative. And clearly, although the countries of the regions are the ones who have met for this problem, we can't envisage a force, basically an African force, seeking assistance from the outside world. We can't envisage a force, an African force that does not have South Africa.
Yeye alipenda sana watu waungane wafanye kazi pamoja. Ni mwalimu peke yake ambaye ametuachia Watanzania tulio wamoja, ambaye hatuwezi kugombana. Sasa nafurahi kuzungumzia miaka 20 sasa bila mwalimu, ambapo viatu vya mwalimu tunaviona sasa mwenye navyo amevivaa, ambaye si mwingine ni Daktari John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukitazama tu matendo yake na mambo anayoyafanya, anaishi maisha aliyokuwa anaishi mwalimu.
Pasitokee mtu wa kuwa anakuja anachukua tu, anaua tembo, anaua sijui nini, anaondoka. Hapana. Mishahara yenu inaendana pamoja na mapato tunayoyapata kwenye utalii. Muipende hii, mzingatie maadili ya kazi zenu. Wapo wenzenu wengine wachache, wadogo sana, wachache wanaoshirikiana na majambazi, waache. Na wakipatikana wa namna hiyo, peleka mahakamani kwenye uhujumu uchumi.
Mwalimu alipenda maendeleo ya Watanzania. Mwalimu alipenda mali zetu zisiende nje ya sisi. Mwalimu alichukia rushwa. Sasa tumemwona Mheshimiwa Rais kazi anayoifanya tunampongeza sana. Na naomba Watanzania tumuombee Mheshimiwa Rais kwa kazi anazozifanya. Hatuhitaji kila mmoja aseme, hatuhitaji kumfundisha kila mmoja. Kila mmoja mwananchi wa Tanzania anaona kazi anazozifanya Mheshimiwa Rais. Lakini zawadi ya kumpa Mheshimiwa Rais hasa kwa wana Kinondoni, naomba twende tukajiandikishe kwa wingi, tujiandikishe kisha tukawapigie kura watu ambao na viongozi ambao wataendana na kasi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nawasihi wana Kinondoni, twende tujiandikishe, baadaye tupige kura, tuchague viongozi walio bora na sio bora viongozi. Asante sana.
Green Online.